Bado Baba Levo anaendelea kumshambulia Harmonize pamoja na Marioo. Lakini kabla sijakwambia kitu gani ambacho kinachofanya hawa watu washambuliwe na Baba Levo, angalia hii video ambayo hapo nimekuwekea. Baba Levo anasema amenunuliwa miwani ya milioni 3. Yaani ni milioni 3 haijafika, lakini ni dola 500 na kama kwenye milioni tu. I think sitakuwa amejisahau kwenye calculate dollars. So hiyo miwani ambayo anavaa hapo Baba Levo ina thamani ya dola 500 na pointi za Kitanzania, almost ni milioni 1 na point kama 300,000 hivi au 200,000, na ina rate na siku ambayo dola itakuwa imepanda. So hebu niambie kibongo bongo, do you think wewe unaweza kujiona kununua miwani kwa gharama hiyo? Kwa unavyojijua, yani maisha yetu ya kibongo bongo, wewe binafsi unaweza kununua miwani kwa gharama hiyo ambayo Baba Levo yeye amenunuliwa na msanii Diamond Platnumz? So kama unaweza kununua miwani hiyo, it means kipato chako ni kikubwa sana. Hebu niambie hapo kwenye comment, anachokifanya Diamond kumnunulia miwani hiyo B Level Bar, na Baba Levo hapo kuna sehemu amefunguka. Jamani, hiyo pesa ambayo wanataka kulipa Diamond Platnumz huku milioni 500, dola 500, unajua ni matofali mangapi hayo? So wanafahamu Baba Levo kwamba anajenga. So inawezekana pia alifikisha huu ujumbe kwa sababu anajenga. So aliamua kumwambia Diamond huo ujumbe kwamba unajua je ni matofali mangapi ambayo yani ningetumia hapo kujenga. Lakini pia kuna video ambayo nimekuwekea hapo, Baba Levo ameonyesha ndege ya Aviator na akaendelea kuwashambulia hapo Marioo, Harmonize. Nafikiri safari hii kazi wanao kwa Baba Levo. So yeye ameamua kuonyesha kila kitu.